Kongamano la Bahari limetamatika rasmi hii leo huku viongozi mbalimbali wakiwa na tumaini la kuvuna kutokana na kongamano hilo. Akizungumza na wanahabari, mbunge wa Jomvu Badi Twalib amesema kutokana na kongamano hilo anatarajia kuona vijana kutoka eneo bunge lake na Mombasa na kaunti ya Mombasa kwa ujumla waliosomea masuala ya ubaharia wanapata ajira katika kampuni mbalimbali za meli. Badi aidha amepongeza mkataba baina ya Kenya na taifa la Korea uliotiwa saini na waziri wa madini na uchumi samawati Ali Hassan Joho, akisema utanufaisha Wakenya.
Kongamano hili lina furaha nyingi sana kwa sababu kongamano hili kufanywa hapa Mombasa, tukiangalia ni kongamano kubwa sana, lilifanyika pale North Africa likiwa na 3000 delegates, lakini leo hili ni kongamano ambalo liko na delegates karibu 6,000. Nataka kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Ali Hassan Joho ambaye ndio waziri anayehusiana na mambo ya kongamano hili, na vile vile kusema kuwa kongamano hili litaleta faida nyingi sana katika nchi zetu mbili. Mfano, tumeona jana mpaka John Kerry alikuwa yuko hapa kutoka Amerika na mawaziri mbalimbali wa nchi mbalimbali katika dunia, na vile vile katika exchange program, mfano tu kama nchi ya Italy ndiyo ambayo iko na Mediterranean Shipping Company MSC, Netherlands iko na Maersk Line, Sharaf Shipping, tunaona ni nchi za Arabuni ambazo ziko na hizi meli. Hapa ni wakati mwafaka kuona kuwa tutaweza vipi connect pamoja ili kuona kuwa from port of loading how best hizi meli zitaweza kuja katika port of destination na to choose Mombasa port as their port of choice, ili kuona kuwa zikija kwa wingi either za passenger either za mizigo zitafungua nafasi za kazi. Naona jana waziri Mheshimiwa Joho alisaini COC pamoja na nchi ya Korea. Nataka kusema kuwa itaweza kutusaidia kwa watoto wetu ambao wamesomea STCW kuona kuwa wataweza kuingia kwenye hizi meli na wataweza kufaidika. Hii ni jambo zuri kwa sababu hata nyinyi wenyewe ambao mko hapa Mombasa mnafahamu, mlikuja kwa kongamano yangu ambao nilifundisha watoto STCW na tukawapatia seaman book. Leo nataka kusema wasichana wawili wameingia katika Panama, meli inayoitwa Panama imekwenda Amerika na hivi sasa wameweza kujisaidia. Natoa wito sana katika sehemu zetu kuna mikono ya bahari. Haya ambayo yamemalizika katika hii kongamano yahakikishiwe katika ministry kwa wameweza kuenua wale wafanyikazi wadogo wadogo wanaotumia bahari katika sehemu zetu za Mombasa.
Kongamano hilo limefungwa rasmi hii leo na Rais William Ruto. Ali Vincent, Benvin TV.